Zamani wakimbizi walikuwa wanapokelewa kwa huruma, lakini katika miaka hivi karibuni kumeanza kujitokeza mazingira ambapo sasa haipo ile huruma tena. Wanawazuia wasiingie. Wengine wanafikiria wengine kama zile nchi za Ulaya Mashariki wamejenga na sengenge kabisa. Wametengeneza sengenge, barbed wire zile kabisa ili kuzuia watu wasiingie. Hapa Marekani bwana mkubwa anajenga na ukuta kabisa. Yaani ni mazingira ambayo hayaja kuwepo. Kwa hiyo hii ndio hali ambayo nasema kwamba hali hii haifurahishi kwa sababu unamzuiaje mwanadamu mwenzako anayetoroka kwenye maeneo yenye matatizo, usalama wake uko hatarini, anatoroka kule anakuja kwako na wewe unamkatalia. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo mazingira hayo. Sasa mazingira sio ya kawaida.